Mamluki wa Wagner wamekiri kwamba wapiganaji wake wameuawa. Kundi la wapiganaji mamluki kutoka Urusi la Wagner limesema kwamba wapiganaji wake pamoja na wanajeshi wa Mali wameuliwa katika mapigano makali dhidi ya waasi wa Buergi karibu na mpaka wa Mali pamoja na Algeria. Katika hatua isiyo ya kawaida, kundi hilo limetoa taarifa likisema kwamba wanajeshi wake waliokuwa wakipambana bega kwa bega na wanajeshi wa Mali kuanzia Julai 22 mpaka Julai 27 walizidiwa nguvu kwenye mapambano yaliyokuwa yakiongozwa na Kamanda Segreksi karibu na mji wa Tinzaouaten. Wanasema katika ujumbe uliochapishwa na katika ukurasa wa Telegram, Wagner imesema kwamba ilifanikiwa kuangamiza wapiganaji wengi katika itikadi kali. Hata hivyo, kimbunga cha mchanga kilichopiga kwenye eneo hilo anakuambia kiliyasaidia makundi haya kujipanga upya na kuwazidi nguvu wapiganaji wa Wagner pamoja na wanajeshi wa Mali. Na tunaambiwa kwamba mashirika yamefuta safari za ndege kwenda na kutoka Beiruti. Safari za ndege zimefutwa au kucheleweshwa katika uwanja wa ndege mjini Beiruti nchini Lebanoni, wakati hali ya wasiwasi ikiongezeka kuhusu hali ya kiusalama katika nchi hiyo. Hali hiyo imesababishwa na kuongezeka kwa mivutano kati ya Israeli pamoja na kundi la kisiasa la wanamgambo la Hezbollah. Shirika la ndege la Lufthansa limefahamisha leo hii Jumatatu kwamba limefuta safari zake 5 za kuelekea na kutoka mjini Beiruti zinazohusisha mashirika yake ya ndege ya Swiss Airlines na Lufthansa Airlines kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Mwishoni mwa wiki, shambulio la roketi limesababisha vifo vya vijana 12 pamoja na watoto katika eneo la milima ya Golani, na tukio hilo limeongeza wasiwasi kwamba Israeli pamoja na kundi hilo la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani huenda wakaingia katika vita kamili. Siku ya jana, baraza la mawaziri linalohusika na usalama la Israeli liliidhinisha serikali kujibu shambulio hilo katika milima ya Golani. Na tunaambiwa kwamba kule nchini Ufaransa kwamba mwanaharakati amekamatwa kuhusiana na hujuma za Olimpiki. Mwanasiasa mmoja anayeegemea kambi ya msimamo mkali wa mlengo wa kushoto nchini Ufaransa amekamatwa leo hii akihusishwa na tukio la kuhujumiwa kwa miundo mbinu ya reli ya mwendo kasi siku ya Ijumaa iliyopita. Hayo yametangazwa na waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa. Mwanaharakati huyo ni mtu wa kwanza kukamatwa na kutangazwa hadharani tangu kutokea tukio la kushambuliwa mifumo ya usafiri mjini Paris saa chache tu kabla ya kuanza kwa sherehe za ufunguzi wa michezo ya Olimpiki Ijumaa iliyopita. Taarifa zaidi zinasema watu wengine 50 pia wamekamatwa. Wakati huo huo, gazeti la Le Paris la kituo cha televisheni cha BFM wametangaza leo hii Jumatatu kwa kunukuu vyanzo ambavyo havikutajwa. Wanasema kwamba mifumo ya kampuni ya Telcom inayofungamana na makampuni mawili ya mawasiliano ya Ufaransa yamehujumiwa pia. Na pale Venezuela, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Venezuela upinzani umepinga matokeo yaliyompa ushindi Maduro. Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ametangazwa tena kuwa mshindi katika uchaguzi wa urais uliotajwa kutawaliwa kwa vitisho vya kisiasa kwa wapinzani. Upinzani umekataa matokeo hayo ukisema kwamba kulikuwa na udanganyifu mkubwa sana. Muda mfupi baada ya tume ya uchaguzi ya Venezuela kumtangaza Maduro kama ni mshindi wa uchaguzi huo kwa kupata asilimia 51 ya kura, akimshinda mgombea wa upinzani Edmundo ambaye alipata asilimia 44 ya kura katika matokeo yaliyotangazwa hapo jana Jumapili. Upinzani umeyapinga matokeo haya ukisema kwamba kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Tume ya uchaguzi ya CNE imesema matokeo hayo yaliyotangazwa yalikusanywa kutoka asilimia 80 ya vituo vya kupigia kura, ikiashiria mwelekeo usioweza kutenguliwa. Ikumbuke kwamba tume hiyo ya uchaguzi ambayo inadhibitiwa kwa kiasi kikubwa na wafuasi na watiifu kabisa kwa Maduro haikutoa idadi rasmi ya matokeo kwa kila kituo na kupigia kura ambacho kwa jumla kulikuwa na vituo karibia 15,797 kwa nchi nzima, hatua ambayo inazorotesha jitihada za upinzani kuweza kuyapinga matokeo ya kisheria. Muungano wa upinzani katika taifa hilo la Amerika Kusini Umedai kupata ushindi wa kishindo baada ya kampeni za uchaguzi zilizoongozwa na madai ya vitisho vya kisiasa, hofu pamoja na udanganyifu. Wachambuzi pamoja na wafuatiliaji wa siasa nchini humo wakiashiria kwamba Maduro angelishindwa katika uchaguzi huo, lakini isingewezekana kwake kukubaliana na matokeo baada ya zaidi ya muongo mmoja madarakani. Kiongozi wa muungano wa upinzani Venezuela, Maria Corina Machado, amesema kwa mujibu wa taarifa walizokusanya, ikiwa ni pamoja na 40% ya karatasi zilizoorodheshwa, wanasema hesabu jumla ya kura zinaonyesha wamepata ushindi katika uchaguzi huo. Sijui matokeo mengine yalitoka wapi. Tunazo karatasi zote za kujumlisha matokeo, na kulingana na taarifa hii, El Mundo anakuambia amepata 70% ya kura katika uchaguzi huu na Nicolas Maduro amepata 30% ya kura, na huu ndio kweli. Kupitia ukurasa wake wa X, kiongozi huyu ambaye ni mwanadiplomasia wa zamani mwenye umri wa miaka 74 ameandika, na hapa na nukuu, amesema mapambano yetu yanaendelea na hatutapumzika hadi, anakuambia wanachokitaka watu wa Venezuela wakipate, huku akisisitiza kwamba hakuna haja ya maandamano. Na tukitoka huko Venezuela, mpenzi mtazamaji, twende mpaka pale Israeli ambapo tunaambiwa kwamba mawaziri wa Israeli wameidhinisha ulipizaji kisasi wa Netanyahu dhidi ya Hezbollah. Wanasema kwamba baraza la mawaziri la usalama la Israeli limeidhinisha hatua ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi ya kuamua ni lini na jinsi gani ya kulipiza kisasi cha shambulio baya la roketi dhidi ya Israeli na Marekani inasema kwamba imetekelezwa na kundi la wanamgambo wa Kishia wa Lebanon, yani Hezbollah. Mawaziri waliokutana katika kikao cha dharura kufuatia shambulio hilo lililofanyika kwenye milima Golani inayokaliwa na Israeli siku ya Jumamosi jioni, lililowaua watoto na vijana 12 kutoka katika jamii ya Druze. Hezbollah imekana kuhusika na tukio hilo. Lilikuwa ni tukio baya zaidi na shambulio la kuvuka mpaka kuwahi kufanyika katika kipindi cha miezi kadhaa ya makabiliano ya silaha kati ya pande hizo mbili. Shambulio hilo limeongeza hofu kwamba mapigano ambayo yamedhibitiwa hadi hivi sasa yanaweza kuenea na kuwa vita kali katika pande hizo mbili. Serikali ya Magharibi inaitaka Israeli ijizuie katika kujibu kwake shambulio hilo. Ikulu ya Marekani imesema kwamba imekuwa katika majadiliano na endelevu na wenzao wa Israeli pamoja na Lebanoni tangu shambulio la kutisha lilipotokea kwenye uwanja wa michezo katika kitongoji cha Druze kilichopo katika mji wa Mjati Hansi nchini Lebanon. Na tunaambiwa kwamba mama mmoja amefungwa kwa kumlazimisha binti yake kuingia kwenye ndoa hatari. Mwanamke mmoja amekuwa ni mtu wa kwanza kufungwa jela chini ya sheria inayopinga ndoa ya lazima nchini Australia kwa kumlazimisha binti yake mwenye umri wa miaka 21 kuolewa na mwanamume ambaye baadaye alimuua. Wanakwamba Sakina Mohamed Jani ambaye ana umri wa miaka 40 alipatikana na hatia ya kumlazimisha Lakidi Haidari kuolewa na Mohamed Ali Hamini mwenye umri wa miaka 26 mwaka wa 2019 kwa malipo kidogo tu. Wiki 9 baadaye, baada ya harusi, Halimi alimuua mke wake mpya. Alipatikana na hatia, sasa anatumikia kifungo cha maisha jela. Siku ya Jumatatu, bibi huyo ambaye alikana hatia alihukumiwa kifungo cha mwaka mmoja jela kwa kile kwamba hakimu alichokita ni shinikizo lisilovumilika lililowekwa kwa binti yake. Sheria za kupinga ndoa za kulazimishwa zimebuniwa nchini Australia mwaka wa 2013 na adhabu ya juu zaidi ya kifungo cha miaka 7. Kuna kesi kadhaa zinasubiri kuamuliwa, lakini Jani ndiye mtu wa kwanza kuhukumiwa kwa kosa hilo.